Mjadala wa Congo bado unazidi kuendelea na mambo yanazidi kuwa moto sana. Kama vile jinsi tumewaahidi wasikilizaji wetu, hatutawatupa, tutahakikisha kwamba tunakutana na watu tofauti tofauti kwa ajili ya kujadili kuhusiana na mzozo ambao unazidi kuendelea wa Goma. Nimesema kwamba nitahakikisha kwamba nimekuletea watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye simu ninaye brother Big Daddy Lampard. Big Daddy Lampard. Brother, karibu sana kwenye Red Pro Media kwenye kipindi cha leo. Hii wakati tunaitaka sometimes tunaitaka pia Lonyeke. Lonyeke.
Ndio jina mpya nini?
Hii ni jina moja ambayo tuliona kwamba tunaita hichi kipindi kwamba bana ukifika hapa lazima useme.
Kweli kabisa.
Brother, mnaendeleaje huko?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri kabisa.
Maeneo wapi unapatikana?
Kwa ni mimi niko PVD, Providence, Rhode Island, ndio kwenye niko.
Providence, Rhode Island ni mbali sana huko, si ndio? Karibu na ndo state gani? Massachusetts.
Hapa Massachusetts hapa,
Kuna mji mmoja
Connecticut, New Hampshire, huko karibu sana.
oh, New Hampshire. Okay. Massachusetts ndo kuna hiyo state, kuna huo mji pia ambao unaitwa Worcester. Si ndio capital ya Massachusetts ndo Boston?
Yes.
Watu wanajuaga tu Boston, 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 lakini wanakuwa hawajui kuhusiana na swala la Massachusetts.
Massachusetts ndio state na Boston ndio capital city ya state.
Okay brother, nafikiri watazamaji na wasikilizaji saizi na imani kwamba wana hamu sana kubwa sana kuhusiana na hili swala. Mzozo wa Congo unavyoendelea umekuwa ukiufuatilia kwa karibu sana, naamini hivyo.
Yeah, mimi naufuatilia kabisa.
Hivi brothers, kuna ndugu wengi waliopo Bukavu?
Wengi na wengine wako Goma.
Okay, na wengine wapo Goma. Kwa hiyo umeshawapoteza wangapi saizi kutokana na hizi kelele ambazo zinaendelea Goma?
Aise, ni wengi tu, kwa sababu wengine ukiwapigia simu hawako hata online, wanakwambia huyu unampigia simu hatuna uhakika naye.
Wow. Poleni sana.
Yeah, tumeshapoa.
Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaviangalia. Hivi kwa nini mpaka saizi serikali ya Congo inaendelea kupata ugumu sana wa kuwadhibiti M23 au M23?
Hao serikali ya Congo njo M23 wenyewe,
Okay.
lakini wanafanya kitu kuzubalisha watu,
Okay.
na ukiangalia asilimia kubwa ya wale maskari wa kukodiwa ambao wako wanatoka nchi mbalimbali, wanasema kwamba wanadai kwamba wanakuja kusaidia Congo. Baadhi asilimia kubwa ya hao maskari ndio maskari ambao wako kwenye upande wa M23.
Okay.
Maana hapo ni distraction ilikuwa wanafanya tu
So kwa hiyo unafikiri Tshisekedi pia anaisupport M23?
100%.
Anaisupport kiaje kwa maelezo yako?
Tukirudi nyuma kidogo, kuna kauli alitumia akasema kwamba kipindi cha uchaguzi alisema moindre escarmouche, bakipiga risasi moja tu au kuua mtu mmoja tu atareunir zile nani vyama viwili na atalomba permission, atapiga M23 na atapiga Rwanda kwa mtu mmoja tu akiuawa.
Aha. Naam.
Lakini mpaka mida hii tuko tunaongea ni zaidi ya watu 2000 wameshafariki pale,
Yes.
na hakuna reaction yoyote ambayo yeye alishafanya au kuonesha kama jinsi president anaweza kuwa na uchungu na nchi yake. So ukiangalia, ukiingia ni deep, utagundua kwamba ni mmojawapo ambaye anasupport M23.
M23 yeye amekuwa akilalamika sana kwamba M23 ni maadui wake. So anawezaje kuwa support tena M23 na wakati yeye anajua kwamba bana M23 kama vile jinsi wamekuwa wakijitangaza ni kwa sababu wanasema kwamba wanaenda kutoa utawala wake. Kama vile jinsi tulimsikia hapa Corneille Nangaa akizungumza kwamba wao lengo lao wanataka wafike Kinshasa alafu wamtoe Felix Tshisekedi kwenye utawala. Sasa atawezaje tena kuwaunga mkono maadui zake ambao wanataka kuja kumtoa kwenye utawala wake?
Wakati wake umeisha, lazima atoke tu, hata kama waunge mkono, lazima atatoka tu. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Okay, aha.
Aliyeleta Kagame Mkongo na kumuita na yani kuhakikishia Wakongomani kuwa huyu ni frere
Naam.
ni yeye Felix Tshisekedi alimleta pale Stade Martyr na kuambia watu kwamba Kagame ni frere.
Okay.
Leo atatuambia nini? Yeye ndio alitangaza kuwa Wanyamurenge ni Wakongomani na wale M23 wako wana fight kwa kauli, kwa baadhi ya kauli wako wana fight kwa sababu ya kusimamia au kutetea wale Wanyamurenge ambao wako wanataka kukanwa na baadhi ya Wakongomani kuwa sio Wakongomani wazaliwa pale. Sapota mkubwa na mtu ambaye alituhakikishia kila kitu na kutuletea Kagame Mkongo na kutuambia Wanyamurenge ce sont des Congolais, ni president wa Republique.
Wewe unawatambua na okay. Hii ninakuwa nauliza kwa kila mmoja mmoja. Kwa wewe, kwako wewe unawaelewa Wanyamulenge kwamba ni Wanyarwanda au ni Wakongomani? Kwa historia jinsi unavyoiona wewe mwenyewe na unavyojua.
Kabla sijakujibu, nirudie nyuma kidogo.
Yes.
Wamasai wanapatikana Kenya, Wamasai wanapatikana Tanzania.
Naam.
Watanzania wakitaka kwamba Wamasai watolewe Tanzania wao wa Kenya,
Yes.
haiwezekani na haitakuja kuwezekana. Na Wakenya vile vile kuwatoa Wamasai Kenya kwamba watoke Kenya waje Tanzania, haitawezekana. Lakini kitu ambacho kinaweza kufanya iwezekane ni Tanzania na Kenya kujiunga sehemu moja na kuwa bendera moja, basi kutakuwa hakuna Wamasai wa Tanzania na hakuna wa Kenya.
Yes.
Wanyamurenge, wale Wanyamurenge wako pale miaka na miaka na miaka, wameshazaana, yani wanaishi, na itakuwa ngumu ngumu na haitawezekana kuwatoa pale.
Naam.
Ili kuwatoa Wanyamurenge Mkongo,
Yes.
inabidi ile Rwanda ikuwe moja ya mkoa wa Kongo.
Yes.
Tofauti na vile ni kitu hakitakuja kuwezekana, wataongea sana,
Au tuseme inabidi kwamba Kongo ikue Rwanda nzima, yani Kongo nzima ikue Rwanda.
au Kongo nzima ikuwe Rwanda chini ya bendera moja, hapo inawezekana. Tofauti na vile bro, never, haitakuja kuwezekana hata siku moja.
Okay.
Na kuna mtu leo atakwambia mimi ni mzalendo wa nchi,
Aha.
na mzalendo wa nchi hawezi sema vile, au vrai Congolais hawezi sema vile. Bro, wazalendo wa nchi hawaongelee pembeni ya nchi, wanaenda kufight juu ya nchi.
Kwa nini imekuwa ngumu sana kwa Wakongomani kuelewa kwamba Wanyamulenge ni Wakongomani?
Mimi nashindwa sometimes huwa nafikiria sana na huwa mimi nacheka sana ninapoona Wakongomani wanapopata uraia Marekani wanafanya sherehe na wengine wanatembea vifua juu, mimi ni Umarekani, nimepata uraia wa Marekani.
Na ni baada tu miaka 5 tu.
Unajipiga kifua miaka 5 kupata uraia wa Marekani, lakini kuna watu wamezaa mababu na mababu na mababu zao wako pale, utawaambia sio raia wa ile nchi kweli?
Kwa hiyo Kongo yenyewe ndio inataka ifujo, hii vita, kama vile jinsi unavyozungumza kwenye swala la ukabila.
Kongo, Wakongomani wasio na vision njo wa provocateur ya vita ya Kongo.
Kwa upande huo una hebu okay, upande wako una wazazi baba au mama wanachanga damu labda na Wanyamulenge.
Hapana, mimi baba yangu ni Mushi na mama yangu ni Mushi pia.
Kwa hiyo huna uhusiano wote ule na Wanyamulenge
Ewana, hakuna kabisa.
na bado unawatambua kwa kulingana na wewe mwenyewe unawatambua kwamba hawa ni Wakongomani, natakiwa niwachukulie kama ni Wakongomani hivi kwamba nimalize kelele.
Bro, ce sont des Congolais kihistoria.
Okay.
Parce que ile kinachosumbua sijui kama ni complexe ya watu wafupi, sababu mtu mfupi akiona mrefu huwa anakuwa na complexe.
Yes.
Ile lenge, ile mlenge, ile mlima ya Mlenge, wale watu wanajiinstalle wako pale miaka yote hii
Yes.
wanaishi pale, na wale watu kazi yao kubwa ni kuchinja, ni wafugaji. Complexe iko naingia ke ce sont des Rwandais, ce sont des Rwandais. Ah, biko bale ni biko différent parce que bale watu kiwatoa Mkongo leo wase wapeleke Rwanda, bro, haiwezekani. Kwanza utawapeleka kwanza haji na hawezi pokelewa na mtu wa aina yoyote kule. Na nisikufiche bro, kwa hii vita ambayo inaendelea Kongo, kwa hii kasi ambayo Colonel Nangaa anakuja nayo,
Yes. Yes.
mimi namuunga mkono 100%.
Okay.
Ndakupatia sababu ndogo ndogo.
Yes.
Ujiulize kwa nini M23 wale wanasikia jina M23 wakijikusanya kwenye wako hawezi fika hata hawezi fika askari 10,000.
Naam. Nimesikia kwamba kuna taarifa moja ambayo inasema kwamba eti wanajeshi ambao wanawaunga mkono, wanajeshi wa Rwanda ambao wanawaunga mkono inaonekana ni wengi hata kuzidi wa M23 wenyewe.
Ni wachache sana, lakini angalia mwanajeshi jinsi anavyoonekana.
Yes.
Mwanajeshi iko naenda vitani, Wakongomani wanakuwa na vizia, wakiua hata umoja wanamgombania. Unaona, wanaua adui, wanamgombania kwenda kumvua nguo, kukamata chakula yuko nayo juu kule, kumsachi franka ziko nazo mfukoni juu bapate jinsi ya kuemea.
Wow.
Ni aibu sana kwa taifa la Kongo kutokushindwa kulipa wanajeshi mishahara, na ndiyo moja ya sababu ya vita ya Kongo haitakuja kuisha hata siku moja.
Kwani wanajeshi wa Kongo wanalipwa mshahara kiasi gani? Kama vile labda una taarifa za mshahara wa wanajeshi wa Kongo?
Dala 75 hadi 85.
Dala 75, yani 75 75 75 au 75
Oui, $75 à $85.
au 75 70 labda au ni 7500 au ni 7500.
Hakuna $10, $10, $20, $75. Hakuna mweko na $100, hayupo
Okay. Kwa mwezi au ni kwa siku?
kwa mwezi.
Ha. Okay. Sasa
Hivi Kinshasa bakordonier bakubwa ni wanajeshi.
Wakordonio yani wanaoshona viatu.
Wanashonea watu viatu juu apate jinsi gani ya kukula. Iko anashonea, anakaa iko anashonea watu viatu na yuko na sila yake pale.
Oh my God.
Lakini mbunge aba senateur ya Congo iko napokea $31,000.
Yes. $31,000.
Imagine hivi umoya alipigwa,
Yani 10,000, 20,000, 30,000, alafu unaongeza nyingine 1,000.
yes,
$31,000. Yani 30
$31,000 every month ndio franka wanapata.
kwamba okay. Sasa hizo
Jana walipiga, jana umoja alikuja kuenjoy maisha, walikia kuenjoy maisha France. Nilifurahi sana, alipigwa na wananchi. Hiyo kitendo ilinifurahisha sana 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 sana. Yaani alipigwa kweli mpaka hivi yuko naongea na wewe yuko mu hospitali.
Kuna ambaye alipigwa kutoka Ufaransa, alikuwa ni mbunge.
Wewe mbunge wa Kongo alitoka kia kuenjoy France.
Na hivi bakombata wanatara France biko wanabatafuta.
Wow.
Nchi iko muvita, wao wanakuja kuenjoy France.
Okay. So kwa nini lakini hiyo swala unavyofikiria kwamba mbunge anapewa pesa nyingi alafu askari anapewa pesa yaani ni kama vile hata tuseme hapewi kitu, na wakati ndo askari yupo kwa ajili ya kutetea maslahi ya nchi, mbona yeye haingii kichwani?
Ujiulize sasa, why askari wa Kongo?
Okay, sasa endapo rais hana uwezo yani hataki hivi ni swala la kwamba hana uwezo au hataki kuwalipa maaskari zake?
Ndio hiyo nilikwambia kwamba ni siasa. Huyo rais wa Kongo ni mmoja wa viongozi wa M23.
Okay. Kwa sababu swala lingine ambalo nilikuwa nataka niulize hapa, endapo tukisema kwamba eti ni kwamba hana uwezo wa kuwalipa wanajeshi wake, then kwa nini yupo busy sana kutafuta maaskari wa SADC, wa East African Community, na ni East African, right? Anaenda kutafuta maaskari kule, analeta sijui wa ONI mara wapi.
Yes.
Kwa nini anaenda kutafuta maaskari wa nchi zingine waje kumsaidia ku Kongo, na wakati najua kwamba bana kwa lengo la kuleta wale wa askari kule ni kwamba atatakiwa kulipa pesa nyingi sana na ile nchi, kwa sababu ile nchi itume maaskari. Sasa kwa nini anafanya hivi?
Wale maaskari wa SADC wanalipwa $5000 par mois,
$5,000 ambao ni dola 5,000 kwa mwezi,
kwa mwezi. Wale wa
alafu askari wake yeye analipwa 75.
dola 75.
Oh my God.
Alafu kuna wa mercenaires walikamatwa na M23 kama uliona hii mavideo kutoka Belgique na France.
Yes. Yes.
Banalipwa 10,000 na $9,500.
Wow.
Lakini soda maana mercenaire moya kama analipwa
Na hiyo ni pesa tu ambayo kwanza wanajeshi wanalipwa. Maanake sio, hatujasema na ile makato mengine ambayo serikali yake pia inakuwa inachukua.
bado ile ni yake, anatia mfuko.
Ah, vitendawili tega ise. Yaani watu kama ninyi mtufungue kidogo masikio tusikie. Hivi kwamba tujifunze vitu vingi, tuangalie tatizo ni wapi. Inawezekana tunaenda kumtafuta mchawi na labda sisi wenyewe ndo wachawi kuhusiana na swala la Kongo. Ehe.
Kuna kitu Wakenya walikifanya mimi kilinifurahisha sana
Naam.
kutokana na mchakato wa Donald Trump ambao alichukua kuanza kurejesha watu wasio na vitambulisho hapa Marekani.
Okay.
Serikali zetu za Kiafrika, viongozi wako wanaiba pesa sana, wanakamata ndugu zao wanawasafirisha kuleta Marekani kuja kukaa na kuenjoy.
Yes. Trump alikuwa amekuwa akizungumza sana kwamba eti bana wanaleta watu kutoka sijui kwenye magereza ya Kongo. Kongo aliitaja sana kwenye kampeni zake. Mimi nikawa nahisi ni propaganda au jamaa au kweli anaongea kile anachokiongea. Ehe. Endelea kuongea kwanza brother tukusikie.
Sasa Wakenya walichokifanya, wakifia kwenye ile states, zile state zao ambao wako wanasaka watu wakamata kuwapeleka, hawafanyi kosa, wanajua watu ambao wanaishi pale wana vitambulisho, wanawataja live, anamta fulani na fulani fulani, anapewa ile dala yake 700, na wengine wanakuambia mimi sina shida dala ya pesa zenu, nataka hizi pesa wako wanaiba wanakuja kuenjoy hapa, waende wazienjoy mwinchi yetu na ile vita yenyewe kwa amu na ile fujo yenyewe ndani.
Yeah. Wow.
Hivi mimi Mkongomani yeyote ambaye anaishi hapa Marekani hana vitambulisho, nikimjua ndamtaja na nitamtaja, sitaomba hata dala moja.
Naam. Yes.
I swear to God, nitamtaja kuanzia makanisani, makanisa za Bakinwa, bengine wanajifanya ni mapastere hapa, ndawataja.
Naam. Naam. Ehe.
Yaani sehemu za starehe, mimi hautanidanganya.
Yes.
Rhode Island, mimi ndio mwenyekiti wa Rhode Island.
Naam.
Sehemu zote najua zote.
Hapa Boise Idaho kuna watu ambao nawafahamu pia hawana makaratasi na niliambiwa kwamba eti ya immigration kama vile jinsi unavyozungumza hivyo kwamba immigration iko nakuwa natoa dola 700 au 750 hivi endapo ukimtaja mtu. Kwa hiyo unanishauri nini?
Ni halali yako kuwarudisha wale watu zile franka biko wanakia kuenjoy hapa, wanaiba Kongo, baende wazienjoy Kongo, warudishe baende waenjoy kule kule Kongo.
Yes.
Mimi kuna mtu alikuja hapa, ni Kongole, alifika hapa msiku zinazopita hapa, tukawa tunazoeana naye nikinua, nikafikiri labda Alikuwa mu voie normale gisi sisi tunakujaka tu mu hii apiga nikupige, tuliteseka mu camp de réfugiés.
Yeah. Aha.
Jamaa anaanza niambia, bwana, mie sina driving license, mais niko natafuta driving license ya hizi ziko international. Nasema iko petit problème, utazipata. Anaambia, oh, vie yangu niko nataka kuunganisha na vie yangu, unajua Lingala. Naambia kama mimi, ambia nataka na kuunganisha na vie yangu gisi kuna vitambulisho, akutumia $50,000 mu account kwa msa, mimi nitakupatia $2000. Hiyo 50 ingie mu account yako, kisha wewe utoshe franco unipatie.
Ukashtuka.
Sasa mtu, mheshimiwa, wewe ungala kei masiku mbili, mie $50,000 mwa hii season, mbona si aikamate hiyo franc? Wewe unakuja siku mbili hiyo franc, aseme ya vyangu atumia mu gouvernement. Mrongo asema ah, njoo hawezi wako wanaiba mali ya Kongo na franka za Kongo, wanakuja kudestabiliser pays, kisha wanakia kuenjoy huku Marekani na familia zao.
Yes.
Nilimwambia hii kipindi Donald Trump alitangaza kurudisha batu, nilimwambia bro, I swear to God ndakutaja.
Wow.
Hivi niko naongea na wewe size. Alihama state.
Basi atakoseje mfano yani.
Alihama state kabisa, nilienda angalia kwa nyumba alikuwa hayupo. Na namba ya simu alibadilisha.
Wow. Alijua hivi hivi akikusikia hivi anasema bwana, hebu msikie huyu jamaa huyu anavyotaka kuniharibia maisha.
Mimi ndawataja Wakongomani wanaishi hapa bila vitambulisho, ndawataja warudishe Mkongo, waende wapiganie Kongo. The way tuliteseka na ile vita kukimbia makade de réfugiés. Bro, nikikwambia nilikimbia Kongo niko na miaka kidogo sana. Tunaenda kumalia makande de réfugiés pale Tanzania.
Alafu wao wanajikuta baba zao wamekula raha, alafu tena bado wanataka kweti bwana wawalete watoto wao tu waenjoy maisha hapa kimya kimya.
Wanaleta ndugu zao pia kuenjoy maisha hapa, wakati nchi iko mshida kule. Mtu ambaye $50,000 ingie mwa account yangu juu nimupe yeye. Ile $50,000 ukikamata hata $100 uongezee kwa ile 75 yenye soda napewa, utakuwa na maaskari wangapi? Si ni wengi sana ambao utawaongezea hiyo $100 par tête. Kwa nini mtu mmoja umpatie ile $50,000 aje enjoy? Na haiko tu 50 juu ile 50 iingie kisha tena bamtumie nyingine 50, si biko franka zinajaa. Lakini soda wa Kongo umekuwa unapigania nchi kwa alipo $75.
Na bado unataka ushindi upatikane kwa Wakongomani. Koffi ametoa wimbo, ametoa wimbo anawahimiza FARDC waende vitani wapambane kule wapiganie nchi.
Kisha mtu anakuambia upiganie nchi juu ya $100.
Chini ya $100.
Hakuna uzalendo wa hivyo, hakuna uzalendo wa hivyo.
Ufe alafu unaenda kuvita uko na njaa.
Angekuwa na Tshisekedi angekuwa na akili, Tshisekedi angekuwa na akili, angaangalia huu rais wa nani wa mlikuwa pigana na Russia hapa, Zelensky.
Nani Putin, nani Zelensky, yes, wa Ukraine.
Angeangalia Zelensky iko nahangaika, anahangaika kuomba misaada, analipa wanajeshi vizuri, wanapigana japokuwa hawana nguvu, unaona, lakini anajitosha, anaonyesha kwamba jinsi gani iko na fight juu ya nchi yake.
Of course, kwa sababu ingekuwa anawalipa vibaya nafikiri Russia ingekuwa wameshashinda muda mrefu sana.
Hii Saturday iliisha hapa.
Yes.
Mdogo wake ya Felix Wazekwa, Felix Tshisekedi alienda kufanya birthday South Africa.
Saturday iliyopita.
Yes, mavideo ziko ku YouTube za mingi sana. Batu ko wanashangala mdogo wake ya rais iko na enjoy na banamuke na batu wanakunywa mapombe ya VIP, wanasema life is too short, hata tu enjoy, wana enjoy inchi.
Wow.
Wangalisi watu waliuawa, watu wako na bakwa, eh? Yeye anaenda kuenjoy maisha South Africa, niko na filme.
Wow. Wow.
Est-ce que ule mtu kuna souci?
Nope.
Habana souci ya pays. Na Kagame iko muwazi bro, Kagame iko muwazi, Kagame iko muwazi.
Okay.
Ile kusema kama yeye ndio anasoutenir Congo ni bongo hiyo hiyo. Kwa upande wangu mimi,
Yes.
Kagame iko na raison ya kusema ni uongo.
Na ndio ilikuwa swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza hiyo kwamba bana kwanza okay, kabla kwanza ya kusema bana ni uongo, unamchukuliaje Kagame kwanza kulingana na wewe kwanza?
Ni shujaa wa Afrika.
Ni shujaa wa Afrika.
Ni mmoja wa marais mashujaa wa Afrika.
Okay, rudia sasa kwenye point ulikuwa unazungumza kwamba eti ya yuko na raison kwamba yuko na sababu, eh? Aha.
Yes. Moja ya kitu nakwambia, Rwanda haina kiwanda cha kutengeneza silaha. No uangalie asilimia kubwa ya zile silaha ambazo M23 wanatumikisha ni zile silaha ambazo wale wa mercenaires wako wanakuja kwamba wanakuja kusaidia Congo.
Yes.
Zile zile silaha ndio ziko zinatumika na M23 kupiganisha Wakongomani, sababu wale wa M23 sio kwamba sio Wakongomani, ni Wakongomani. Juu kiongozi wao si Colonel Nangaa,
Yes.
si Kongole alikuwa mu serikali ya nani? Na ule jamaa sitakudanganya, na niko na soutien naye manake 100%. Na ile mwendo na ile speed anakuja nayo Goma siko mikono yao,
Yes.
kesho watakamata Bukavu na siku watakamata
Nimesikia kwamba kuna taarifa ambayo inaenda kwa kimya kimya kwamba wameshaanza kusogea Bukavu licha kwa bado kuja kuwa taarifa za moja kwa moja kwamba wameshashika huko.
ya wako wanasogea, na wakikamata Bukavu, baikata Bukavu, mimi ndatoka hapa Marekani naenda kuenjoy Goma,
Wow.
kwa sababu amani itakuwa inaanza kurudia mu Kivu, kwa sababu wanaoonyesha kwamba wanapotosha amani ni wao wa M23, lakini wale wa M23 ndio wanakuja kuleta amani Mkongo.
Yeah.
Kwa sababu gani? Nikwambie, askari wa M23 analipwa vizuri sana.
Naam. Sasa okay, askari ya M23 analipo vizuri. Lakini M23 ni kundi la waasi kwa mujibu wa jinsi inavyojieleza. Sasa hiyo pesa wanatoa wapi?
Ndio kama nilikwambia pale pale kwamba hiyo pesa ambao wao wa M23 wanaitumia ni pesa inatoka mu government ya Congo hiyo hiyo.
Wow.
Oui.
Okay, sasa hapo ndo hapo vitu havieleweki mpaka hapo yani. Licha kwa ndo hivyo nataka nivielewe. Government ya Congo bado tena ndio inatoa pesa, na kati government ya Congo haitaki hata kuwalipa wanajeshi kwa ajili ya kupigania Congo. Kwa hiyo kwamba bana, kwa hiyo viongozi wengi nao pia wameshachoka na serikali ya Congo, ndio kwa maana wanataka wasapoti M23 au vipi? Yani hii kitu inakaaje?
Congo haina serikali bro. Ile ni kimvuli.
Congo ana serikali, naam.
Ile ni kimvuli. Juu Vital Kamerhe ni mmoja wa viongozi wa ile M23.
Vital Kamerhe.
Oui. Mke wa Tshisekedi
Naam.
ni mmoja kati ya viongozi wa ile M23. Kwa sababu ukiangalia background utakutana ni ile ile tunatoka kuongea hapa, complex ya watu wafupi juu ya watu warefu. 50% Kongomani, 50% Rwanda.
Okay.
Na wenye Rwanda wengi. Unaona bule mamiji bule mamiji miji bule bunazunguka Goma. Wakongomani unasema mamiji miji unaanza kama choo mapema.
Yes.
Kwenye asilimia ya watu ambao tunakuta kwa ile miji, kwenye asilimia 90 ni wenye Rwanda. Na mukabila ya Wamushi kwenye asilimia 70, 50% Kongomani, 50% Banyarwanda. Kwenye asilimia 70 ya Bafulero, 50% ya Barundi, 50% ya Kongomani. Na ni complot inafanyika na hizi pays za East Africa zote, kuanzia Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, bote biko mwele system mwa wanajua. So Nangaa anakia na speed.
Yes.
Akifika Kinshasa Hakuna A wala B, president wa republique atakuwa Kabila.
Oh, okay.
Na ndio maana kote watakapoenda, yes, na ndio maana kote kwa wanaenda, kote kwa wanaenda wanapita wao.
Joseph, unamaanisha Joseph Kabila.
Bro, hata kama ni wewe unalipwa $75, banakwambia unakuwa unafia nini hapa, tunalipa $1000 per mois, wewe utafanya nini?
Naam. Okay. So
Lazima ugeuke.
kabisa ya.
Banakuwa naenda ushaona askari kwenda kufront na mabisi. Ni aibu sana wanajeshi wa Kongo wana biko na bisi kufront.
Niliwaona pia hata wana mavazi yao wanavaa hizi ndo tunasemaga magodio, hizi magambuti hizi.
Magojo nyewe wanavala jezi za Yanga ndani. Pengine niko naangalia eske huyu ni askari ni joueur?
So kwa hiyo sio kweli kwamba serikali ya Kongo haina pesa ya kuwalipa maaskari, ni vile tu haitaki kuwalipa maaskari. Kwa maana pia ina pesa ya kuwalipa wabunge na inawalipa pesa ndefu sana. Yaani mshahara mmoja wa mbunge nafikiri ni wanajeshi japo hata nafikiri 100 wanaweza kuenjoy zaidi endapo akiamua kuwalipa japo hata wafanyakazi 100. Na kama unaweza kuwalipa maaskari 100 hata wenyewe akiwa wanalipwa vizuri, si maana yake una jeshi nzuri iwe tayari hapo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo tunasema kwamba bana, maana yake ni kwamba bana Kongo sio kwamba haina pesa ya kuwalipa askari, ni vile tu haitaki kuwalipa askari.
Yes. Na Kongo haipigani na Rwanda.
Naam.
Na Kongo haina fujo na Rwanda kwa sababu mpaka leo ambassadeur wa ambasade ya Rwanda iko Mkongo.
Yes. Si nimesikia kwamba wameshaibomoa hiyo ambassador nani ya Rwanda, no, ya Kongo ndio wamebomoa, lakini ya Rwanda ipo bado kule.
Ya, si ni maandamano ndio ilifanyika wakabomoa tu. Ni maandamano tu ya Kongo, Bakongomani ile hasira kuona basi tufanye aje.
So mkongomani ambaye anakusikia saizi unataka aelewe nini?
Waliambiwa amani inaenda rudia Mkongo kupitia M23.
Kwa hiyo watu wakongomani wote wanatakiwa waunge mkono M23.
Yes.
Okay.
Amani inaenda rudia kwa kiwango kikubwa Mkongo kupitia M23.
Hili ambalo linasemekana kwamba wanaisapoti M23. Nani, Rwanda inaisapoti M23. Na imefanya watu warudie nyuma kwenye historia kwamba hili swala sio mara ya kwanza. Kabila mzee, kundi kama hii pia licha ya kuwa ni tofauti kulingana na maelezo wanavyosema kwamba M23 ni kundi lingine, hauwezi kulifananisha na ile kundi la Laurent Kabila, lakini nao pia walikuwa wana asili ya Rwanda, wale ambao walienda kumsapoti Kabila mzee kupata madaraka. Na inasemekana kwamba zile contract ambazo walisainiana pale ndizo ambazo zimekuwa zikileta hizi fujo zote za muda mrefu hivi mpaka Rwanda kuamua kuiunga mkono M23 kwa sababu ya serikali ya Kongo kutokutimiza makubaliano ambayo walikubaliana ya kuwa analipa pesa mapesa mapesa kwa ajili ya kuifaidisha Rwanda. So endapo M23 watashinda, ni lazima kwamba kutakuwa kuna macontract yao, kuna masaini pia ambao watakuwa wameshasainiana na Rwanda kwa sababu ya msaada ambao Rwanda inawapatia. So huoni kwamba hili swala bado litaendelea kuwa tatizo kwa kusema kwamba bado kuna ni kama Rwanda bado itakuwa iko inaongoza Kongo endapo M23 watashinda?
Makubaliano ni nini? Si ni kuacha wale Wanyamulenge kuwa uhuru tu. Na njo Kabila aliingia kupouvoir, Kabila mzee sana aliingia, alikuwa anakubaliana nabo kwamba atawaacha uhuru. Hakukubaliana nabo kwamba aseme naingia na nyinyi Bukavu na Goma itakuwa yenu. Hapana.
Nasikia kwamba ilikuwa ni moja pia makubaliano kwamba Kivu itakuwa upande wa Rwanda.
Hapana, hiyo ilikuwa ni maneno tu.
Yeah, ilikuwa ni maneno ya kudistract watu, lakini lengo zaidi ilikuwa ni wale watu wakae huru kwa amani, basi hiyo tu.
Naam. Yes. Okay.
Uangalie
Naam. Kuangalia?
ukitaka kujua kwamba Tshisekedi kwa tucheza mchezo,
Yes.
uangalie mipaka ya mpaka wa Rwanda na Congo, mpaka mida hii tuko tunaongea saa hizi, mpaka uko wazi,
Mpaka huko wazi.
mpaka uko wazi.
Hakuna askari yoyote ambaye yuko pale. Nimesikia kwamba eti ni maaskari wa Rwanda ndio wapo zao upande wa pale wanalinda nchi yao.
Yeah, askari wa Rwanda ndio wanalinda kule, kuna askari wa Congo, mpaka kwa wazi, nchi iko kwenye amani, iko uhuru, waingie wote, ni kitu kimoja.
Ile meli ambayo iliwahi kuzama Goma, ilikuwa inatoka Minova. Inasemekana kwamba maaskari wa Rwanda ndio walikuja kuwasaidia, japo hata wale waliookolewa, lakini Congo, serikali ya Congo, maaskari wa Congo hawakufanya chochote kile.
Watafanya nini? Utaenda na kamtumbu huko na soza kweli, ndio uko watu wenzake walikia na makanora pige kuja kuokoa.
Wow. Maumivu ambayo pia wanaipitia Wakongomani ni baadhi, kuna mavideo ambazo zimeendelea kutapakaa kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa WhatsApp, watu wanatumiana, wanaonyesha jinsi gani kwamba watu wanakufa sana, lakini pia kati ya watu wanavyokufa wanalalamika kwamba ni M23 ndo wamekuwa wakiwaua watu, wanafika wanawakatakata watu mapanga kweli. Yani kuna video ambayo mpaka inatisha sana, kama uliona, japo hata nilipost kwenye WhatsApp yangu. Niliogopa tu kwamba bana nikipeleka YouTube mambo ya copyright na nini watakuja kutuvuruga haki za kibinadamu, pia watakuja kuvuruga vuruga kwenye YouTube. So una lipi la kujibu kwa kusikia kwamba M23 pia wanaendelea kuua watu kwenye hii vita?
Bro, vita sio kanisani. Kwenye vita lazima damu ivuje tu. Na ukiangalia, ukienda ndipo wanaoua watu ni watu wenye njaa, maaskari wa Congo wenyewe wenye njaa ndio wako wanaiba watu na kuua watu,
Okay. Yaani kwenye hii fujo wana
kwa sababu anaprofite kuua mwele fujo inaonekana ni M23, kwa sababu anaenda kufro iko na njala, hana kitu bro, akukuta munyumba uko na $1000, $2000, au anajua kama unakuwa na, ataingia tu munyumba, kizingishio itakuwa kwamba ni M23.
Yes.
Askari wa M23 atakia kunyang'anya $200, iko napokea $1000.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ukiangalia uangalie tu muonekano wa askari wa M23 na uangalie muonekano basoda Kongo kwenda kiato unatoboka chini, kiato ya askari inapingama ile magojo, ukiona gojo inaanza kushonwa na uzi. Sasa kweli huyu akuone kuna $1000, $500, atakuacha sasa, atakuua, anasema ni M23.
Okay. So unaona mwisho hii vita inafikia wapi?
Vita inaenda kuisha. Kwa hii kasi M23 Colonel Nangaa anakuja nayo, vita inaenda kuisha. Akikamata tu Bukavu, ile Makalemi anapitaka, banapitaka tu. Ile inakuwa ni salamu tu, habari mzuri, banapita banaenda kamata Lubumbashi na Kinshasa inakuwa isha kwa mikono basi tayari.
Kwa nini ndo sehemu pekee ambazo zinaonekanaga kwamba bana ndo wanatakiwa wapiganie kwa ajili ya kufika Kinshasa? Kwani hakuna kule Makasai, wapi? Nimeangalia map, Kongo ni kubwa sana. Maanake nilishangaa hapo hata Lubumbashi kwanza, bado hata ukifika Lubumbashi bado una safari ndefu sana ili kufika Kinshasa. Sasa kwa nini maeneo ambayo wanaanzaga ni hii maeneo tu hapa, alafu ndo wanafika Kalemi, Kalemi, Lubumbashi, Lubumbashi, unakuja kusikia wameshafika Kinshasa. Why?
Kongo kuna kabila ya wabishi.
Aha.
Wabembe ni wabishi sana.
Wana ni Wabembe?
Yeah. Unaona ile Kongo, unaona Kongo leo ukisema ipate rais wa Kibembe akae pale, hakuna mtu anaweza cheza na ile Kongo hata siku moja.
Yes. Okay.
Kongo iliwahi kutoa mashujaa watatu. Watatu tu. Kipindi ya Kabila, kipindi Kabila anakuja na Wanyarwanda. Juu Kabila aliingia kabisa yeye aliingia Kabila aliingia kabisa na Wanyarwanda, tunakuja.
Yes.
Uliona walikufa mzoni ya Fizi.
Balipigwa na majiwe, balipigwa na mitwangio, balipigwa na mikuki. Wabembe ni wabishi sana, ni washujaa sana. Na kama ile Kongo ngaiki ina respire mbele ya Rwanda, gisi wanadai kwamba ni Rwanda ni sababu ya Wabembe tu. Hiyo wanaogopa ile zone ya Fizi.
Yes.
Juu hata ukamate Kongo nzima kama ile zone ya Fizi ngaliki ina resiste pale.
Bado unakuwa ni kabla hujafanya kitu.
Bwana, ni kama vile hujafanya kitu.
Okay.
Angalia kipindi kabla anaingia kulikuwa na ule vie alikuwa anaitwa Mukuna, kulikuwa na balikuwa kama ba vie watatu hivi, ba mai mai wale ba mai mai bakubwa wale.
Naam. Yes.
Washujaa wa Kibembe wale watatu tu, uliwangi walifanya rai. Hapana, Wabembe, Mbembe anakuwa anakula maharagi, anavimba tumbu. Mimi washangala hapa Babembe wewe masiku niko naangalia nacheka sasa. Ndio wale Wabembe mashujaa walikuwaka, eh? Mbembe shujaa unakutana iko na pua, iko na pumua, unaona pua iko na vimba. Anakuambia hapa hautapita na hautapita kweli.
Na utapita.
Leo nakuwa na Babembe wanakuwa wanatobola masikio, Mbembe anakuwa anafanya vitu vya ajabu ajabu.
Yeah. Wanaikalia huku kuoana ma $25,000 kwa kuoa mwanamke.
Na makanisa zinazidi sasa. Ndio wanaona Yesu ni Bwana, bapitishe mambo yao makanisa. Bana huwa culture yote ya nchi na puissance balikuwa nayo wale watu. Na wale tu ndio mashujaa wa Kongo. Bale watu wakisema baamke leo waseme ewa ni Colonel Nanga, hata kama kuna lipa wanajeshi wako ngapi leo hautapita hapa. Babembe wakisema baamue hawezi pita pale.
Yes.
Lakini kila kitu kimeisha, hakuna kitu kinakuwa tena, bote mbio mbio Marekani inakuwa ni maconstitution ya kuoana,
Lakini Wabembe unaozungumzia ni hao huku tu, lakini bado Wabembe ambao wapo bado Fizi, bado kuna Wabembe bado ambao ni ngangari kweli kiasi kwamba bado unajua kwamba na hawa ndo watatatiza sana M23 wasipoikaa nao chini kwa ajili ya maelewano.
si ndio wale mashujaa na wale wote watakuwa wa M23.
Yes.
Sina wako na vision, yuko wanaona Tshisekedi mtoto wa nchi anafanya nini?
Miaka 7 sasa hivi.
Ndio rais wa kwanza mu miaka 7, ndio rais wa kwanza dunia nzima kutembea.
Wanasema kwamba eti safari zake ni kwa sababu anaenda kutengeneza relation diplomatique na manchi mengine, kwa hiyo na ndio maana hata wengi manchi makubwa makubwa sana wamemwahidi South Africa, wamemwahidi kwamba wanamtumia wanajeshi, Tanzania, ile East African Community.
Ana
Kwa hiyo ndo sababu kwamba anakuwa anatengeneza mahusiano ya nchi mbili hivi kwamba hajapata kwenye shida kama hizi wakuja kumtetea.
Mahusiano ya kwenda unaona wakina Jackie Chan. President anatoka mupei tena anaenda unaona Jackie Chan. Ni shujaa, alikuwa anamuona mu TV kwa muone live. Aende unaona na Brice, aende aone kaburi ya Brice kwa itamsaidia nini?
Wow.
Anatoka anaona ba Jet Li.
Yeah.
Ana renire ba joueur washachoka, wale ba joueur washaka staff, bakicheza naye mpira nchi iko muvita, yeye aingie mpoto adaki.
Nilisikia alicheza mpaka na wakina Fally Ipupa wakacheza mpira nini.
Unaona, unajua Frank alikuwa analipa wale kina Drogba juu wakiwa batoke tu kule kwao wakiwa wacheze. Unajua Frank alibalipa
Wow. Wow.
kila joueur, kila joueur ile siku moja alikuwa analipwa $150,000. Yes. $150,000 par tête.
Yani hii ndo ile wanasemaga tumku tumkwe, tumkule tumkwepe.
Yeah. Iko na enjoy. Ana enjoy. Iko anafanya sambla na anajua nini iko anafanya.
Okay, wazee nimefanya interview na wazee wangu wa kadhaa, zingine hazijatoka na zingine zimeshatoka kwa YouTube tayari. Lakini wazee wangu wanaonesha hasira sana ya kuichukia M23. Wazee wengi sana wameonesha hasira sana ya kuchukia M23. Hizi habari ambazo unazungumza wewe hapo, nafikiri wao pia wazijui. Kwa nini hizi habari kwako, na kama wanazijua, kwa nini hizi habari kwako ndo, kwa nini hizi habari kwako zimekufanya wapende M23, lakini wao hizi habari bado hazijafanya wao wawapende M23?
Wanachukia Hawana vision.
Okay.
Hawana vision. Unaona mtu ukizeeka na akili inaenda na
Nazeeka.
yes. Imagine tangu tulianza hii vita ya Kongo ya M23, ile vurugu ilianza mpaka leo.
Yes.
Tshisekedi alifanya nini? Leo kama Colonel Nanga anakia na Sara sasa anakuja, yeye anakuja ni kwake muwazi. Anakuja kuleta amani. Hivi nikikuuliza leo, Rebellion gani inasumbua Kongo sasa hivi?
Yes.
Si ni M23?
Aha.
Wakikamata Kongo kuna fujo tena.
Hapana. Au labda ndo zingine zitazaliwa tena.
Sasa hivi unajua kama Kongo ndio nchi ya kwanza muulimwengu sasa hivi kwa njaa.
Kabisa ya.
Kinshasa mtu anatiaka chumvi mumai. Chumvi mumai anasonga na ndio bugali, ile chumvi ile mai ndio ilikuwa anakula nao bugali. Maisha ya Kinshasa.
Kine. Yes, nimesikia ni maisha magumu sana. Na ndo capital hiyo.
Bakongomani biko mshida ya ajabu. Ukiangalia Kongo leo, Kongo mwa Afrika, Kongo ndio trash. Kongo ndio trash country.
Kabisa ya.
Hatuna umeme, connexion tunatumia Kongo, connexion tunatumia Kongo. Ni ya Rwanda.
So sad.
Connexion ya Rwanda. Inchi haina avion ili utoke Kinshasa uingie Goma, utapanda Ethiopia Airline itakupitisha mainchi na mainchi ili uingie Goma. Kongo haina barabara, haina kura, hakuna maji, hakuna safety, hakuna wanajeshi hawalipi, hakuna kitu kenye kiko. Njala inapiga watu wanakufa. Yaani hakuna kitu kenye utanambia huyo mtu alikuwa anakuambia sema oh, anachukia M23 sana, anaichukia. Okay, unaichukia. Government ya Kongo inafanya nini? Unaichukia M23 itoke, government ibaki pale, salaire ya $100, lakini mbunge alipo $31,000.
Yes.
Acha Nangaa akuye kwa alipa wanajeshi wake dola 1,000 kwa mwezi, wale wa M23, askari antagata bien, muonekano mzuri, na ni Wakongomani.
Corneille Nangaa inasemekana kwamba kulingana na maelezo ya waliotangulia kwenye kipindi, wamezungumza kwamba Nangaa alikuwa na migodi, alikuwa na sehemu za migodi hizi za kuchimba madini, ambazo zilikuwa sio halali, alizichukua kwa wizi. Kwa hiyo serikali ya Kongo ilipomjia juu kumwomba arudishe hiyo migodi kwa wahusika, ndo akawa amekasirika na akaamua kujiunga na kundi la M23 kwa ajili ya kwenda kumtoa Tshisekedi. Kwa hiyo naye pia yupo pale kwa ajili ya maslahi yake binafsi, hayuko pale kwa ajili ya kumtetea Mkongomani.
Ese Tshisekedi iko juu ya kutetea Wakongomani?
Eti unasema?
Tshisekedi iko juu ya kutetea Wakongomani?
Ndo sasa tunatakiwa kujiuliza.
Mamilioni ya pesa ya Vital Kamerhe aliiba.
Yes.
Vital bakamtia jela, aliyemtosha nani? Si yeye Tshisekedi, na kumpatia pouvoir.
Naam.
Angalia pouvoir leo anakuwa nao Mkongo. Après Tshisekedi ni yeye. Tshisekedi leo kikorokocha pale akifariki, yeye anakuwa president wa republique.
Wow.
Atakwambia iko anatetea Kongomani.
Kwa hiyo yuko pale kwa ajili ya raha zake binafsi.
Yes, iko pale juu ya maslahi yake. Na ile vifaa unasikia viko vinakuya, banakwambia viko vinakia kupiganisha M23. Vile ni vifaa vinakia kukamata sasa Kongo vizuri kutoka South Africa.
Unauonaje uhusiano wa South Africa pamoja na Rwanda kwa sababu wamejibizana jibizana sana hapa katikati?
Ni maneno tu.
Okay.
Ni maneno tu. Kagame ndio Putin wa Afrika. Ya juu ukiangalia Goma, ile Sud Kivu tu ni kubwa kushindia Rwanda.
Yes.
Kwa nini wanadai kwamba Rwanda inasumbua Kongo nzima?
Naam. Okay, tumalizie malizie brother, labda kwa sababu nikuache kwenye shughuli zako. Najua hii ni siku ya kazi, na tumeshachukua dakika tayari 30, 50 hapa, na kabla ya hapo tulikuwa na dakika nyingi ambazo tulikuwa tunaongea kwa ajili ya kupanga kipindi.
Ndio. Ndio.
Unamuonaje Museveni kwenye hili swala? Je, naye pia yupo kwa ajili ya kusaidia Wakongomani au ndo vile nayo pia wanaangalia maslahi yao binafsi?
Museveni iko pale juu ya kusaidia M23, haiko juu ya Kongo. Museveni iko pale kimaslahi. Museveni iko kimaslahi, haiko juu ya Kongo.
Kwako unalionaje? Ni jambo zuri kwa yeye kufanya kitu kama hicho na wakati vita ndio inafanya vita iwe ndani ya Kongo?
Si wote ni kitu kimoja.
Okay.
Museveni, Kagame, Tshisekedi wote ni kitu kimoja. Wote ni kitu kimoja. Hakuna utofauti wa wote watatu pale.
Okay, neno lako la mwisho kwa mkongomani ambaye amekusikiliza kuanzia kipindi, kuanzia mwanzo mpaka saizi, neno lako lipi la mwisho ambalo unaweza kulizungumza?
Yaani tatu kusema tu ni waambie Wakongomani kwamba washukuru Mungu, vita ya Kongo inaenda kumalizwa na Colonel Nangaa na Kongo inaenda kupata amani ya kudumu
Naam. Na upo upande wa M23.
100%.
Ni Big Daddy, eh? Ndo Big Daddy, my brother Big Daddy Lampard, eh?
Yes.
Maeneo ya Rock Island. Si ndio Rock Island, right?
Rhode Island.
Rhode Island, Rhode Island.
Yeah, Rhode Island. Yes.
Rhode Island ndo na hiyo town ndo inaitwaje? Au ndo Rhode Island, Rhode Island yenyewe ito?
No, town inaitwa Providence, ndio state ya kidogo Marekani nzima.
Providence. Oh, ndo state ndogo Marekani nzima. Na mpo mbali kabisa.
Yes.
Yaani Idaho na upo na huko ni kama siku 3 hivi una drive kwa gari.
100% ya Wakongomani wanaishi hapa Marekani hawajui Rhode Island. Ukiwaambia Rhode Island hawajui, wanasema ni kituko kimoja kwa nawaambia.
Yeah. Asante sana brother kwa muda wako, na endapo kutakuwa kuna maswali mengine yoyote ile, usisite kupokea simu yetu hivi kwamba tujadili jadili tuangalie kile ambacho, kwa sababu nafikiria lengo kubwa ni kutaka kuelimisha mkongomani hivi kwamba aelewe kile kinachoendelea katika nchi yake. Maanake watu mnamemeza madini mengi sana alafu mnajikuta mnabaki nao ni wenyewe.
Haina shida, na kukiwa mbishi ambaye anabisha anataka tubishane kwa hoja juu ya M23 iko ngambo ya upande ya government, basi unaweza kaniunganisha naye siku moja nimuoneshe jinsi gani atatoka kwenye giza na kwenda kwenye mwanga.
Hata kama nilikuwa nimesha kuaga, lakini hapa Marekani ni kama vile kidogo watu kidogo wameanza kuwa na jicho fulani hivi kuelekea ndugu zetu ambao wanaongea Kinyarwanda na kuanza kuhisi kwamba vile kidogo, kama vile kali ambako sio kazuri. Una lipi la kuambia watu wa namna hii?
Kuwaona Wanyarwanda ambao wako hapa kuwa kama ni watu wabaya, kitu kama hicho.
Yeah, kitu kama hicho. Na sio tu sio Wanyarwanda haswa, ni wale ambao ndio hivyo ni Wanyamulenge, alafu wao wanaanza kuwachukulia kama vile na jicho ambayo sio nzuri.
Wanasema umoja ni nguvu, sivyo?
Yes.
Na hapa kwetu wapo na wao wanachangia pesa ya kwenda kusaidia ndugu zao Rwanda. Kwa wanachangisha pesa kabisa, wanafanya vikao na mu vikao vyao hauwezi kuta Mkongomani au Murundi, lakini maeneo za Wakongomani zote utakutana wenye Rwanda ndio wa vice president, wengine wa president, na makanisa ya Rwanda ndio wa pastere, makanisa ya Wakongomani. Hakuna kitu kimunaweza fanya Mnyarwanda sikijue.
Okay.
Na wao wana umoja, sisi hatuna umoja. Kwa nini wasitushinde? Ile kuwaangalia vibaya, tutawaangalia vibaya, lakini ukiwaangalia vibaya watakuangalia vibaya zaidi. I swear to God, na mkongomani yote mwatapima kuwaangalia wale watu vibaya kwa hii nchi ya Marekani, sheria ya hii nchi, hakika yeye ndio ataelekea pabaya.
Yes.
Mimi nakwambia hivi. So unajua kama wao licha ya unajua kama wao wanalindwa zaidi yetu, na 90% ya wao ambao wako hapa walikuja kwa njia ya Wakongomani, wanajiita Wakongore.
Yeah. Yes.
Sasa ile ukongore ukitaka kuubadilisha ulete vibaya uje uwavamie, hakika labda kama umeshachoka na Marekani unataka rudia mwele maisha ya mafunza, batakurudisha Afrika tu. Iko simple sana. Baache hiyo mentality kabisa.
Ndio ile ambayo tunasema keba.
Keba.
Haya brother, mimi nashukuru sana kwa muda wako, na kama kuna maswali na imani kwamba ndugu wasikilizaji ambao wanakusikiliza watakuwa na vitu vingi sana vya kujibu.
Okay, haina shida. Tuko pamoja kabisa.
Asante brother, jioni njema huko.
Okay, na kwako pia.
Jamani, kama vile jinsi mmemsikia Big Daddy Lampard akiwa kwenye simu na sisi, ameongea madini mengi sana. Ni kama kweli umetega sikio saa nzima ambayo ameiongea hii hapa, kwa maana ndio hivyo na saizi na dakika 55. Kama umemtegea sikio vizuri, inawezekana kuna vitu umejifunza, lakini pia kama kuna maswali mengi ambayo ungetamani kuyazusha, unakaribishwa. Tena nasema unakaribishwa, maana yake nia kubwa Sio kwa ajili ya kuleta nini? Nia kubwa sio kwa ajili ya kuleta mtengano, badala yake nia kubwa ni ili watu tuwe na umoja na tuelewe kila kitu. Ipi mtazamo wako? Mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kutanisha upande wote mbili, wale ambao wana support M23 wanakuja kwenye kipindi kwa ajili ya kuzungumza, na wale ambao wana support serikali ya Congo, jeshi la FARDC, nao pia wanakuja kwa ajili ya kuzungumza. Kwa hiyo toa maoni yako na usisite kusubscribe Red Pro Media, maana yake hapa lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakupatia habari za uhakika ambazo zimekamilika. Asante sana kwa muda wako.